Kwa jina naitwa Anastazia James Wambura. Nilizaliwa mwaka 1965 mkoani Tanga. Nadhani watu wanaweza wakashangaa tena Wambura anazaliwaje Tanga. Ni kwamba babangu mzazi jina lake ndio Wambura na alikuwa ni mtumishi wa umma, aliajiriwa na Wizara ya Mambo ya Ndani kama askari polisi. Kwa hiyo baba ameishi maeneo mbalimbali ya nchi yetu na ndio maana mimi nikawa nimezaliwa katika mkoa wa Tanga. Nimeweza kuishi kutokana na kazi yenyewe ya baba yangu, nimeweza kuishi katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu ya Tanzania, ikiwa ni pamoja na mkoa wenyewe wa Tanga nilikozaliwa, mkoa wa Kilimanjaro, mkoa wa Kagera. Lakini vile vile baada ya kuolewa pia nimeweza kuishi maeneo mbalimbali kama vile Mwanza, Musoma. Lakini katika kipindi changu cha elimu nimeweza kuishi katika maeneo mbalimbali kama Morogoro, Bukoba, mkoa wa Kagera. Labda kwa kifupi niseme tu mimi nilianza shule mwaka 1973 darasa la kwanza na nimeanzia mkoa wa Kilimanjaro shule ya msingi katika wilaya ya Moshi. Na baada ya hapo kutokana na transfer za baba yangu niliweza kusoma Tarime shule ya msingi, shule ya msingi Sabasaba. Niliweza kusoma wilaya ya Ngara, shule ya msingi Murusagamba. Lakini baadaye tena nikarudi Tarime na nimemalizia shule ya msingi ya 9. Baada ya hapo nikawa elimu yangu ya msingi mpaka elimu ya sekondari. Na elimu ya chuo kikuu nimeipata katika chuo kikuu cha kilimo cha Sokoine tangu mwaka 1989 na nikahitimu pale shahada yangu ya kwanza katika fani ya inaitwa Home Economics and Human Nutrition, ambao ni masuala ya lishe ya jamii, uchumi wa nyumbani na lishe ya jamii mwaka 1991. Lakini baada ya hapo nilirudi tena pale pale SUA mwaka 2001 ambapo nilichukua degree yangu ya uzamili ya Management of Natural Resources for Sustainable Agriculture. Haya ni masuala ya mazingira, usimamizi wa maliasili kwa kilimo endelevu hapo hapo SUA, na niligraduate mwaka 2004. Sasa katika mkoa wa Mtwara mimi ubunge wangu kwa sasa mimi ni mbunge wa viti maalum kupitia tiketi ya Chama cha Mapinduzi ambayo niliipata mwaka 2000, ubunge huu niliupata mwaka 2005 kwa tiketi ya UWT, vile viti viwili viwili vya kila mkoa. Kwa tangu hapo nimeendelea kuwa mbunge mpaka sasa mwaka 2000 na uchaguzi huu wa 2020 niliweza tena kurudi kwa kipindi changu cha 4. Kwa hiyo katika maisha yangu utaona kwamba kipindi kirefu nimekitumia katika mkoa wa Mtwara ambayo iko kusini mwa nchi yetu ya Tanzania. Maeneo mengine ambayo nimewahi kuishi kwa kipindi kirefu ni pamoja na mkoa wa Bukoba, mkoa wa Kagera ambapo nimeishi miaka 6 nikiwa shuleni. Na jambo hili la kukaa katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu na kuchanganyika na makabila mbalimbali ikiwemo ni Wamasai, Wachaga, Wasukuma, Wahaya, kumenisaidia sana kuweza kujichanganya na watu wa kila aina na kujifunza tabia mbalimbali za watu, shughuli mbalimbali za kiuchumi zinazofanyika, mila na desturi mbalimbali. Kwa hiyo imeniwezesha maisha yangu katika maeneo yoyote yale kuwa ni rahisi, kwa sababu nimeweza kushikamana na kila eneo ambalo mimi nimekuwa nikiishi. Lakini kwa kipindi kirefu katika maisha yangu mimi nimeishi mkoa wa Mtwara na mpaka sasa hivi mimi ni mwanakusini, ni mkazi wa mkoa wa Mtwara Na niseme ni mwenyeji sasa wa mkoa wa Mtwara. Sababu
Sawa, umetupa historia yako toka umeanza masomo lakini pia mpaka unapata ubunge. Labda kabla ya kuwa mbunge, kipindi ambacho umemaliza chuo, ukamaliza digrii yako ya pili, kitu gani ambacho ulikuwa unakifanya wakati huo?
Nakushukuru sana kwa swali zuri ndugu mtangazaji. Mimi nimefanya kazi pia katika maeneo mbalimbali. Nimeweza kufanya kazi katika ofisi ya kilimo ya mkoa wa Mwanza kama afisa lishe. Walikuwa wanatuita subject matter specialist nutrition wakati huo. Kwa nilikuwa subject matter nutrition katika ofisi ya mkuu wa mkoa. Kwa nilikuwa nimechukua nafasi ya in charge wa mkoa kwa masuala ya lishe tangu mwaka 1992 pale mpaka 1993. Na baada ya hapo nikawa ninafanya kazi Diocese ya Musoma kama msimamizi wa miradi ya kilimo katika diocese hiyo ya Musoma ambayo ilikuwa inafadhiliwa na Catholic Relief Services au CRS. Kwa hiyo nimefanya kazi mbalimbali ikiwa ni pamoja hiyo ya kilimo, lakini vile vile nimeweza kufanya kazi ya kufundisha masuala ya lishe, masomo ya lishe ikiwa ni pamoja na home management, pamoja na human nutrition, masomo ya human nutrition katika shule ya St. Joseph Seminary, hiyo ni Girls Seminary ambayo iko pale Mwanza. Kwa baada ya hapo sasa ndo nikawa nimehamia hapa Mtwara mwaka 2002 tukiwa na mme wangu ambaye alikuwa anafanya kazi mwajiriwa wa serikalini TRA. Kwa tukahamia hapa mwaka 2002, na tulipohamia hapa kwa sababu ya kupenda sana masuala ya jamii, na mimi mwenyewe wakati nafanya hizo kazi zote nilikuwa ni mjasiriamali vile vile, nilikuwa nikifanya shughuli zangu za ujasiriamali. Sikutegemea tu ile ajira peke yake, ajira rasmi, lakini nilikuwa nikifanya masuala mengi tu ya ujasiriamali. Na hapa Mtwara sasa nilijiunga na wenzangu, tulikuwa na kikundi ambacho tulianzisha NGO inaitwa Mtwara Sports Academy, ambayo ilikuwa imelenga sana kuwainua watoto ambao wako katika mazingira hatarishi, kuboresha na kuimarisha afya zao, na nikaanza kujikita pia na background ya hali ile ya mazingira hatarishi. Kwa hiyo tukaona kikundi chetu hicho kilikuwa na watu 11. Tukaona kwamba ni vyema tukadili sasa na wanawake, zile kaya maskini ambazo zilikuwa zikiwalea wale watoto. Tukaanza kuwa tunawawezesha kiuchumi, lakini kuwawezesha kwenyewe ilikuwa ni kuwafundisha masuala ya ujasiriamali, kutengeneza vitu mbalimbali ambavyo vingeweza vikawasaidia, ikiwa ni pamoja na kilimo na ufugaji, kilimo cha matunda. Tukawa tunapeleka mbegu za mipapai ili kusudi waweze kupata angalau matunda yaweze kupatikana kwa muda mfupi, lakini na ufugaji wa kuku. Na hata hivyo tulifanikiwa pia kuwachukua watoto hao na kuwapeleka katika vyuo vya ufundi kama Mtawanya, wengine VETA, na kwa bahati nzuri watoto wale wengi wamefanikiwa sana katika maisha kwa sababu walipata ujuzi na wakaweza kujiajiri na wengine kuajiriwa. Lakini zaidi ya hayo pia kuna watoto wengine waliokuwa katika mazingira hatarishi ambao walifikia mahali pa kujiita tukale wapi. Na hawa walikuwa ni watoto ambao hawakubaliki, ni vijana hawakubaliki katika jamii kutokana na ile tabia sasa, kutokana na yale mazingira magumu waliokuwa nayo, basi chochote wanachokikuta mahali wao wanachukua, wanaona ni chao na wakajiita tukale wapi. Sasa wale watoto pia tuliweza kuwasaidia kuanzisha miradi ya kufyatua matofali. Wakawa wanafyatua matofali, waliendelea na tukawa tumewaunganisha na TASAF hapa manispaa, wakawa wameweza kupatiwa mashine za kisasa za kufyatulia matofali. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tumeendelea, na hata baada ya kupata ubunge sikuacha kufanya shughuli hizo za kuwawezesha wananchi hasa wakina mama. Na utaona kwamba mkoa mzima mimi nimeweza kuzunguka na kuwaelimisha wakina mama shughuli za ujasiriamali, ambapo kabla ya hapo hata katika maonyesho walikuwa wakienda na kuonyesha mikeka, vikapu na korosho. Lakini baada ya kuwa nimewapa elimu mbalimbali kama ya utengenezaji wa batiki, kilimo cha uyoga, ufugaji wa kuku na utengenezaji wa sabuni, mafuta, Kwa sasa ukienda kwenye maonyesho mengi ya Nane Nane, Sabasaba, utakuta wanawake wa Mtwara wamekwenda na bidhaa nyingi tofauti tofauti, na mwamko umekuwa ni mkubwa, na wengine sasa wameingia katika taasisi kama ya SIDO, wakipata hizo elimu na kuweza kuboresha bidhaa zao, wanazitengeneza vizuri, zinakuwa na viwango. Utakuta wanauza sabuni nzuri, mafuta kujipaka, losheni, sabuni za maji, na wamefikia hata kuchukua mikopo mbalimbali mikubwa mikubwa na wamejikwamua kiuchumi. Kwa hiyo katika upande wa jamii wa kina mama, hayo ni mambo ambayo nimeweza kuyafanya. Lakini hata hivyo pia nilijitahidi sana kuiunga mkono serikali katika jitihada za kuboresha afya ya wananchi, na mahali popote ambapo nilikuwa nikipata nafasi niliweza kuomba vifaa vya hospitali na nikafanikiwa kuvipata, kwa mfano mashine za ultrasound, mashine za kupima moyo kama ECG machine iko pale Ligula na ultrasound machine iko pale Tandahimba, na imeweza kusaidia wanawake wengi sana waliokuwa wajawazito na kuokoa maisha ya walio wengi ya mama na mtoto. Kwa hiyo hizo ndizo kazi ambazo nimekuwa nikizifanya mimi kama mbunge, lakini hata katika safari zangu za nje vile vile nimeweza kuwashawishi wawekezaji waweze kufika hapa Mtwara. Na utaona kwamba mwaka 2007 nilipokwenda Ujerumani, nilifika mpaka Uingereza, na kule Uingereza niliwakuta wawekezaji wakubwa ambao ndio waliokuwa wamefikiria kuja kuwekeza huku Tanzania, lakini hawakujua wawekeze nini. Kwa pale nilipowaeleza kwamba kuna gesi huku Mtwara na kuna fursa nyingi za uwekezaji, kuna gypsum na kuna fursa ya uwekezaji kwenye viwanda vya cement, walivutiwa. Na baada ya kuvutiwa kule mwaka 2009 waliweza kufika, 2009 2010 waliweza kufika hapa Mtwara kuja kufuatilia, na tulikaa na mkuu wa mkoa wakati ule kikao, na wale wawekezaji walikuwa watatu, kuona uwezekano wa kuwekeza katika simenti. Tukakaa na viongozi wakuu wa bandari hapa Mtwara akiwemo Mzee Kasuguru, tukajadili, wakaona kwamba uwezekano wa kuzalisha simenti na kuisafirisha kupitia bandari upo, na kwamba sasa kutokana na gesi kutakuwa na umeme wa uhakika. Na walipokwenda huko, waliporudi kwao, ndipo walipoweza sasa kuona kwamba kiwanda cha Dangote kinaweza kikaanzishwa. Na ndipo baada ya hapo kweli tukaona kiwanda cha Dangote kimeanzishwa. Na ninaposema kwamba walitoka Uingereza, wale watu sio kwamba walikuwa ni Waingereza kwa asili. Mmoja ni Mtanzania wa kutoka mkoa wa Kilimanjaro ambaye ana uraia wa Uingereza, na wengine walikuwa ni raia wa mataifa mengine kwa kuzaliwa, lakini wanaishi Uingereza. Kwa hiyo hizo ndizo jitihada nilizozifanya, na walishukuru sana kwamba nilitoa lile wazo na hawakutegemea kama wangeweza kuanzisha kiwanda kikubwa cha saruji hapa Mtwara, na kweli nashukuru kimeweza kufanikiwa kuanzishwa.
Okay, sawa. Na pengine umeelezea safari yako, namna ulivyosaidia jamii. Kuna kitu gani ambacho kilikuhamasisha ukaona kuwa mtumishi wa serikali kwa sasa kwa ofisi ya mkuu wa mkoa, ngoja niache, ngoja nikawe wawakilishi wa wananchi? Kitu gani kilikuhamasisha?
Labda niseme tu kwamba kipindi nagombea ubunge nilikuwa tayari nimeisha ingia kwenye sekta binafsi. Kama utasikia kama utakumbuka mwanzoni nilikwambia kwamba nilipotoka ofisi ya mkuu wa mkoa kama afisa lishe, nilikwenda kutokana na transfer ya mume wangu tukahamia Musoma, na pale nikawa nafanya kazi katika jimbo la Musoma, jimbo Katoliki la Musoma, kama afisa kilimo pale. Na baada ya hapo nikarudi kufanya kazi katika jimbo Katoliki la Mwanza kama mwalimu wa St. Joseph Girls Seminary pale. Kwa hiyo nilikuwa katika sekta binafsi, lakini hata hivyo tena ule uhamisho wa mume wangu niliweza kuhama naye kuja huku Mtwara, na nikawa nimeacha kazi kule Dayosisi ya Mwanza. Na kikubwa hasa mimi nilikuwa naumizwa sana na watoto, kuacha watoto labda niwaweke katika shule za za bweni wakiwa bado wadogo sana. Nikaona ni bora tukae tuwape malezi tukiwa wawili ili kusudi waweze kuwa ni watoto ambao wamepata malezi ya wazazi wawili kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Sasa nilipokuja hapa tayari nilikuwa nimeshaacha kazi kule Mwanza na nikaona ni bora sasa niombe nafasi hii ya ubunge ili niweze kuwasaidia wananchi, kwa sababu hata hizo kazi nyingine nilizokuwa nikizifanya nilikuwa nikipita sana vijijini na kuona jinsi ambavyo wananchi wanahangaika kujikwamua, lakini pia sauti zao hazifiki mbali, zilikuwa zinaishia katika levo ya mkoa. Kwa hiyo nilikuwa nikitamani sana niwe msemaji, niwe mwakilishi na niwe na uwezo wa ushawishi zaidi kwa vyombo vya serikali. Na ndio maana nikaomba ubunge ili kusudi niweze kuwa msemaji wao mzuri na nishiriki vizuri katika maendeleo ya wananchi katika uwanja mpana zaidi.
Una muda mrefu Mtwara na umefanya kazi ukiwa Mtwara kwa kipindi kirefu kwa nafasi tofauti tofauti mpaka na kuwa naibu waziri. Kitu gani na fursa gani ambayo iliyoko Mtwara ambao unaona bado haijafanyiwa kazi?
Fursa zipo nyingi sana katika mkoa wa Mtwara ambazo hata mimi mwenyewe najaribu kuzifanyia kazi. Kwanza ni fursa kubwa ya kilimo, bado hatujaitumia vizuri ipasavyo. Kuna fursa ya kilimo cha mboga mboga na matunda, bado fursa hii haijatumika vizuri. Fursa ya ufugaji, ufugaji wa kuku, ufugaji wa wanyama wadogo kama mbuzi, bado haijatumika vizuri ipasavyo. Lakini vile vile kuna fursa ya ufugaji wa samaki. Hii ni fursa ambayo bado pia haijatumika vizuri. Kwa hiyo bado tunaendelea kuhamasisha, na mimi mwenyewe nimeamua niwe mfano wa ufugaji wa kuku na nimeanzisha shamba la ufugaji wa kuku, lakini hata kilimo cha korosho pia ninalima korosho mimi na familia yangu. Kwa naona hii fursa bado ipo, ni kubwa, maeneo bado yapo kwa kiasi fulani, mapori yapo, tunaweza tukaendeleza sana sana shughuli za kilimo na ufugaji, bado kuna fursa. Na vile vile nimeweza pia hata kugawa vifaranga vya kuku kwa kina mama. Kuna baadhi ambao wanafuga mmoja mmoja wameweza kufuga vizuri. Tatizo ni ile ya kutumia vikundi. Kwa vikundi havifanyi vizuri sana. Lakini kwa kweli bado fursa za kibiashara zipo kutokana na ufugaji, kutokana na kilimo cha mboga mboga, bado fursa zipo.
Okay. Sawa, na pengine kuna mambo gani ambayo kwa wawekezaji wanaweza kukuta Mtwara, na pengine ukiachana na hao wananchi ambao hawajaiona hiyo fursa ya kulima mboga mboga na mambo mengine ambayo nimeyaeleza, kitu gani cha msingi ambacho nasema wawekezaji wakija Mtwara hawatojutia kuwekeza hapa Mtwara?
Kwa kweli wawekezaji waje Mtwara wawekeze, kwa sababu tuna umeme wa uhakika Mtwara. Maji lilikuwa ni tatizo, lakini sasa hivi naona serikali imeelekeza nguvu zake nyingi sana katika kuwekeza kwenye maji, kuboresha huduma za maji. Tulipofika hapa Mtwara kwa kweli maji yalikuwa ni tatizo kubwa sana. Hapa mjini tulikuwa tupati maji hata wiki mbili, lakini sasa hivi hapa mjini tunapata maji wiki mbili, mwezi mzima unakuta maji yanakatika mara moja moja sana. Lakini hata hivyo serikali imejipanga kuwekeza katika miradi mikubwa, kwa mfano miradi ya Makonde, na hata jana tulikuwa na mkurugenzi mkuu wa RUWASA, na tunashukuru sana serikali kwa kuanzisha hii taasisi ya RUWASA ambayo tunaamini kabisa itatusaidia sana.